Kwa zamani ningesema naitwa David Steven, mtoto wa pili na wa mwisho wa Mfalme Zumaridi, lakini kwa sasa ya Mungu ni mengi.
Ya Mungu ni mengi, mwachie Mungu mwenyewe.
Ni mtoto wa pili kati ya watoto watano.
Huyu ni mtoto wa pili kati ya watoto watano wa Mfalme Zumaridi, na ndani ya watoto watano kuna mapacha wako hapa, Princess, Prince David, Princess wametulia.
ZumaridiNews TV.
Tunaendelea na matukio mbalimbali. Ninakwenda kumwinua Mfalme Zumaridi ufungue sherehe. Baada ya kufungua sherehe, uunganishe na utambulisho. Karibu mfalme. Huyo ni mama mzazi wa David. Karibu.
Mama mzazi wa mwinjili.
Asante.
Apewe sifa mtawala wa dunia. Zumaridi oye! Zumaridi safi Yaani leo umependeza.
Safi sana.
Leo ni suti kwa kwenda mbele, suti kwa kwenda mbele. Mbona sasa Mungu alivyofurahi mpaka amedumbukiza roho wake kafurahi, tumependeza mpaka amedumbukiza roho wake. Basi naomba nifungue sherehe kwa maombi. Mtakatifu, mtakatifu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, asante Mungu wa majeshi, asante Alfa na Omega, asante mwanzo na mwisho kwa siku njema takatifu ya leo. Tunakutukuza Baba e Mfalme, tukisema asante na kuomba Mungu wa majeshi, tawala eneo hili, tawala hili eneo Baba, na fungua sherehe hii, tuanze na wewe, tumalize na wewe, kwa uweza na nguvu zako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Weka ulinzi kona zote, weka defense, malaika wako wa mbinguni, makerubi, mafarasi watende ndani ya eneo hili, wakiweka ulinzi wa kimungu, ili ibilisi shetani asipate nafasi juu ya sherehe hii. Kwa jina lako Mwokozi, mfalme wa amani, Mungu wa mambo makuu, uliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Siku ya leo ni siku ya ukombozi wa agano lako la saba, na sherehe ya leo ya ukombozi ni sherehe ya awamu ya saba. Kwa utukufu wako Mungu, kama agano jinsi lilivyo la saba, sherehe ya awamu ya saba, na leo tarehe 27, wewe ni Mungu na ni mwezi wa saba, kwa utukufu wako Baba, si kwa utukufu wa kibinadamu, ni kwa utukufu wako. Tuko mahali hapa Baba kwa ajili yako tu, wala si kwa ajili ya mambo ya kibinadamu, si mambo ya kidunia. Tuko hapa kwa uweza na nguvu zako. Tuongoze wewe Baba, tutangulie wewe Baba. Sherehe hii ya mahafali ya kijana wangu David Steven Charles, na kuomba Baba, sherehe hii ukatuongoze, mwaga amani kwa kila mmoja, mwaga furaha ya ajabu. Maana ibilisi kwa kuzimu anachungulia ni nani amkamate na kunyang'anya vitu vyake vya thamani ulivyompa. Ninaomba weka ulinzi kona zote, mfalme wa amani, weka ulinzi pande zote, Mungu wa majeshi. Tunakuomba mfalme wa amani, neema yako, uweza wako ukatawale. Ninakusihi Baba, kuanzia juu mpaka chini tukuone, na kila anayetoka hapa atoke na nguvu yako, atoke na kitu chako cha thamani, ili shetani ashinde mipango yake yote na njama zake zote. Ninakuomba na kuamini katika jina lako Mungu takatifu, tuseme amen. Amen. Mshangilie kwa makofi. Basi kwa siku ya leo utambulisho sitatoa mimi, maana mimi sio sherehe yangu. Siku ya leo aliyetoa utambulisho.
Wangu ambaye ni mhitimu ni David, ndiye anayekuja mahali hapa kwa habari ya kutoa utambulisho. Karibu kipenzi changu, dogo langu, pacha wangu, aime mfalme. Utoe utambulisho na utukufu wa Mungu ukufunike na kuongoze. Pokea ujasiri wa kimungu juu yako mwanangu kipenzi, nikupendaye. Huyu ni mtoto wa pili kati ya watoto watano wa mfalme Zumaridi. Na ndani ya watoto watano kuna mapacha wako hapa. Princess, Prince David, Princess wametulia. Atukuzwe mfalme. Princess wa kwanza anaitwa D, Princess wa pili anaitwa Gift, Prince wa tatu anaitwa K. Na kaka yao wa kwanza aitwaye Edward. Naomba basi atoe utambulisho mtumishi wa Mungu. Karibu tutoe utambulisho.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Aendelee baba yetu. Kwanza kwa majina naitwa David Steven.
Shangilia David Steven. Amen.
Ingekuwa zamani ningesema naitwa David Steven, mtoto wa pili na wa mwisho wa Mfalme Zumaridi. Lakini kwa sasa ya Mungu ni mengi.
Amen. Ya Mungu ni mengi. Mwachie Mungu mwenyewe.
Ni mtoto wa pili kati ya watoto watano.
Shangilia mtoto mzuri.
Amina, amina, amina.
Na nipandishe
Mtambulisho wangu wa kwanza ningependa kumtambulisha Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, ambaye ni mama yangu kipenzi.
ambaye ni nani?
Mama yangu kipenzi,
Baba niko hapa.
ambaye kwa siku ya leo ameambatana na mume wake kipenzi Steven.
Sema amen. Karibu mume wangu. Mume wangu siku zote nimeweka nyuma ya kamera. Siku zote mume wangu nyuma ya nini? Ya kamera. Pete hii hapa alipo amesikia baba unasalimiwa, punga mkono baba. Amen.
Mtambulisho wa tatu, napenda kumtambulisha bibi yangu mpendwa, Bibi Ushindi. Popote alipo asimame.
Mshangilie bibi wa David. Mshangilie bibi wa mataifa.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Pia ningependa kumtambulisha bibi yangu upande wa baba. Popote alipo asimame.
Shangilia!
Shangilia.
Pia napenda kuwatambulisha wajomba zangu wote na wake zao popote walipo wasimame.
Na washangilie wajomba.
Kwa nafasi ya upendeleo kabisa napenda kumtambulisha shangazi yangu mpendwa Auntie Anita. Popote alipo asimame.
Makofi na vigelegele kwa Auntie Anita.
Amina. Pia napenda kuwatambulisha mitume wa Mfalme Zumaridi popote mlipo msimame.
Washangilie mitume.
Pia napenda kuwatambulisha manabii wa Mfalme Zumaridi popote walipo wasimame.
Washangilie manabii.
Manabii oye!
Oye.
Manabii wengi.
Pia napenda kuwatambulisha wazee wa kanisa popote mlipo msimame.
Makofi na vigelegele.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Pia napenda kuwatambulisha ofisi kuu ya Mfalme Zumaridi popote mlipo msimame.
Vigelegele.
Pia napenda kuwatambulisha mabodyguard wa Mfalme Zumaridi popote mlipo msimame.
Makofi na vigelegele.
Pia napenda kuwatambulisha kaka zangu wakubwa Edward pamoja na kaka Dani popote mlipo msimame.
Washangilie makaka.
Mwisho kabisa napenda kuwatambulisha wadogo zangu wapendwa DK pamoja na Gift.
Vigelegele.
Pia napenda kuwatambulisha wazee wetu wa mjengoni popote walipo wasimame.
Vigelegele kwao.
Pia napenda kuwatambulisha watu wote ambao wapo mjengoni, naomba wasimame.
Vigelegele. Amen.
Amen. Naona utambulisho wangu utakuwa umeishia hapo. Asanteni.
Makofi na vigelegele.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.